Kwa hivyo Mulamwa ameweka video akasema kwamba content creators hawana pesa.
Kitu fulani. Yeah. Yeah.
Zile pesa huwa mnaona wameweka baadhi yao ni photocopy.
Yeah. Yeah.
Alisema ni photocopy, alitumia hiyo term ni photocopy.
Yeah.
Ni ile unaenda unachapisha kitu inakaa kaa pesa.
Kama tao hivyo.
Unazichapisha unazichapisha zinakuwa nyingi kwa minajili ya kuact.
Zinakuwa nyingi. Yeah. Ya kuon.
Unaona sasa ukienda kuact unafaa ujiweke kwa standard fulani ili uweze kuvutia, tuseme kama ni advertisers nini na nini, lazima ujipandishe juu.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Unaona, so wakiona labda mtu anataka kukupatia tuseme kama ni advert, atakurate kulingana na venye umejiweka.
Okay.
Unaona, so alijitokeza akasema kwamba nyingi ya zile pesa zenye huwa wanatumia kutengeneza videos ni pesa za kuchapisha.
Yeah. Yeah. So kumaanisha pia yeye, unajua umenikumbusha kitu pale mwanzo kwamba kuna time bibi yake ama kama ni girlfriend alijifungua na Sony ana Sony akapewa ilikuwa shilingi ngapi?
Sony, anaitwa Sony. Aha.
1,000. Hello guys, mambo vipi, inakuaje ndani ya MITTY TV? Of course you are number one online TV and of course today is amazing day. Tuko na mgeni ndani ya MITTY TV. Of course napiga story kuhusu content creation na upande wa taxi. Mnaonaje hii taxi mnaionaje? Inawaumiza ama nyinyi mko comfortable kabisa? Na by the way mko na do ama hamna tu? Wasio wa tax, kumbe mazee hamna do. Kuna venye kuna mahali mnatoanga hizo do zenyu mnajidai nazo, sawa? So karibuni sana, hope you enjoy the show. Karibu sana, mambo vipi?
Nashukuru sana kwa kunihost tena.
Yeah. Yeah.
Manake last time tulikuwa hapa tukazungumza kidogo.
Yeah.
Eh,
Yeah. I remember last time tulikuwa hapa tukiongelea kuhusu taxation by the way kwa content creation, na kama hujawatch hiyo content iko pale kwenye YouTube. I think ni second last pale hivyo, fika pale you watch. So today tuko tena na Ramsey.
Yes.
Ramsey, right?
Yes.
Yeah, so back again with Ramsey. Wacha tupige story ya content tuone mazee, tunaweza kuwa maybe hii bill inatuonea ama tuko sawa, maybe tuko na pesa, tunasema hatuna pesa.
Mhm.
So guys, hope you will cooperate mazee. Kama uko na ni pale, kama uko na comment, please comment pale tu kwa YouTube, tutafuatilia comment yako. Sawa, karibuni sana, karibu sana Ramsey.
Nashukuru sana kwa kunihost tena.
Yeah.
Mhm.
Hey, umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda poa fresh, labda wewe.
Mi niko poa, siku yangu imekuwa moved kabisa.
Aha. Mhm.
I think tena ni siku yenye wanapitisha hii financial finance bill, si ndio?
Huo mswada.
Yeah.
Naam, naam.
Wanapitisha leo.
Aha.
So hivi niulize, umekaa kwa industry for how long?
Kwa industry nimekuwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Nimekuwa kwa industry kama msanii, nimekuwa kwa industry kama mtangazaji, nimekuwa kwa industry kama content creator.
Yeah.
So sijui unaulizia gani kati ya hizo.
Okay, sawa, wacha tuweke tu in general.
Aha. Aha.
Sawa.
Mhm.
Kuja wacha kwa utangazaji, maybe uko kwa hiyo field ingine, maybe unalipwa.
Mhm.
Kuja tu kwa content creation.
Content creation.
Yeah.
Saizi niko naelekea 2 years.
2 years in content creation, si ndio?
Yes.
Yeah.
Aha.
So is it true that wasanii ama content creators, unajua pia wasanii, wacha tuweke tu kwa content creators sababu wakisema wana tax content creation, pia wasanii ni content creators.
Mhm. Mhm.
Unajua hivyo?
Yes, kweli, kweli.
Yeah, so wacha tuweke in general content creators.
Mhm.
Umekuwa kwa industry for 2 years.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo 2 years experience gani uko nayo kwa content creation?
Okay, ile experience niko nayo ni nimekaa hizo 2 years.
Yeah.
Nikiangalia kwanza kabla nianze sasa kuifanya like tuseme professionally, like nime create channel yangu pale ninaweka videos zangu, lakini before that nilikuwa na work under somebody.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, lakini sasa sikuwa naonekana hapo, nilikuwa behind the camera. Huwa wanasema behind the camera.
Behind the scene. Yeah, behind the camera pale hivyo.
Yes, kwa hivyo nimekuwa hapo nikiona venye wanafanya.
Yeah.
Alafu pia mi nikaamua kama wanafanya, mbona mi pia nisifanye, na ni kitu naweza nikafanya.
Usijaribu. Yeah.
Yeah, kwa hivyo niko na experience, nimeona venye content inakuwa produced.
Yeah.
Ni nini watu wanataka. Lazima unajua kwanza, lazima ufanye market study, ujue wateja wako ni kina nani, wateja wako ni subscribers, ujue wanataka nini, ni nini hawataki, nini inawafurahisha, na hiyo product unataka kuwapatia, kama ni kipindi unakiweka saa ngapi, kwa sababu huwezi ukaamka tu unaweka kipindi wakati wote.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
YouTube pale kuna mpangilio.
Yeah.
Ukitaka kupata views mob, kuna wakati wa kuweka videos.
Yeah. Vile
Sana sana inakuanga kuanzia kitu saa 5 hapo ama kuanzia ikielekea saa 5 mchana.
saa 5 mchana.
Yes.
Yeah.
Research inaonyesha kwamba huu wakati watu wanakuwa wengi kwenye mtandao.
Kwenye mtandao. Yeah.
Naam, kwa hivyo ukiweka kipindi chako pale huo wakati kitaenda.
Yeah.
Naam.
So hiyo ni jambo njema sana. Baadaye hiyo ni mgeni kusikia saa 5 tu wazee tuweke content yetu pale kwenye YouTube saa 5.
Maanake ukiweka tuseme uweke usiku wakati watu wamelala, ukiamka kesho unajua iko na tuseme uliweka saa 4 usiku ama saa 5. Ukiamka kesho inakuambia like 8 hours labda uko na views 5. Juu uliweka wakati watu wamelala, lakini ukiweka ule wakati watu bado wako macho, watu wakitazama wengi kwa wakati mmoja, YouTube pia ina suggest kwa watu wengine.
Wamelala.
Naam.
Okay, so umesema kwa ni pale kuja tu pale kwa YouTube, sio? Na umekaa pale kwa in 2 years, wewe ulikuwa na ni una base kwa content creation yako ama ulikuwa kwa mtu?
Nilikuwa nimesimamia mtu, nilikuwa namfanyia production.
Ulikuwa unafanya production?
Yes.
So wachana na hiyo. Wewe kama content creator wewe binafsi, si ndio?
Yes.
Umekuwa kwa industry for how long? Wewe tu kibinafsi venye ulitoka kwa ule umekuwa unafanyia kazi.
Two years sasa.
2 years, ndio?
Yes.
Okay, hiyo 2 years experience. Ninasema kwamba content creators wako na do yenye watawakiwa tax watakuwa comfortable nayo.
Kwa hivyo Unajua jana kuna video fulani Mulamwa ameweka, sijui kama uliona.
I think that nitaipitia tena.
Yes.
Yeah, nitaipitia sana.
Kwa hivyo Mulamwa ameweka video akasema kwamba content creators hawana pesa. Zile pesa huwa mnaona wameweka, baadhi yao ni photocopy. Alisema ni photocopy, alitumia hiyo term ni photocopy. Ni ile unaenda unachapisha kitu inakaa kama pesa.
Kama tao hivyo.
Unazichapisha zinakuwa nyingi kwa minajili ya kuact.
Zinakuwa nyingi. Ya ku
Unaona sasa ukienda kuact unafaa ujiweke kwa standard fulani ili uweze kuvutia, tuseme kama ni advertisers nini na nini, lazima ujipandishe juu. Unaona? So wakiona labda mtu anataka kukupatia tuseme kama ni advert, atakurate kulingana na venye umejiweka. Unaona? So alijitokeza akasema kwamba nyingi ya zile pesa zenye huwa wanatumia kutengeneza videos ni pesa za kuchapisha.
So kumaanisha tu yeye, unajua umenikumbusha kitu pale mwanzo kwamba kuna time bibi yake ama kama ni girlfriend alijifungua na Sony.
Sony, anaitwa Sony.
Ana Sony akapewa ilikuwa shilingi ngapi? 1,000, 100, 100,000 cash money.
No.
Baada ya kujifungua mtoto, Mulamwa alimpea kama zawadi 100,000 cash.
Yes.
So was it like, so ilikuwa photocopy pia?
Sasa kulingana na ile video aliweka, tunaanza kufikiria hivyo. Yes.
Sio pia ilikuwa photocopy.
Yes.
Ilikuwa tu kufurahisha macho, si ndio?
Kuna uwezekano ilikuwa ni photocopy. So unaona hata hizi video za nyimbo. Unapata watu wana make it rain, wanarusha pesa juu nini na nini. Hazikuangi pesa.
Sio really.
Si real money. Hizo zinakuanga ni photocopy.
It's just acting.
Yeah, za kuact.
We, amazing.
So content creators pia wanafanya baadhi yao, lakini sasa kuna wale wako na pesa. Unajua
Okay, so kumaanisha hizi suit zenye Mulamwa anavaa na yeah, hizi maluku Mulamwa anapiga. Si hata Mulamwa peke yake. Sawa, kuna content kadhaa pia. So hizi zote ni za nini? Za uongo ama ni za nini wanakodesha?
Nyingi ni za hewa.
Za hewa.
Ni za hewa nyingi.
Ama wanaomba mtu tu.
Kwa sababu unajua vile nilikuambia ukienda kwa market lazima ujipackage.
Lazima ujipange.
Huwezi enda tu kwa sababu hauna pesa, uende kama umechakaa. Saa zingine unaenda kukutana na watu wakubwa nini na nini, content yako lazima ujionyeshe pia ni mtu unajiweza.
Unajiweza.
So unapata wengi huwa ni kuiga. Yale maisha wanaishi ni ya kuiga.
Ni fake life.
Ni fake life. Lakini pia kuna wenye wako na pesa. Ukiangalia mtu kama Butita ni mtu ako na pesa. Kina Jalango wame grow kutokana na content, kina Eric Omondi. Kwa hivyo kuna watu wako na pesa, wale watu walianza kitambo wengi wako na pesa.
Wako na do.
Na kuna wenye hawana.
So they have to be really like ujue Kasipul ako real. Kasipul yako real. Akipiga luku ni mara moja, anaenda atupe kwa swimming pool Eldoret, arudi aoshe, anike.
Aanike.
Umeona, aanike.
Apewe nyingine, aletewe nyingine.
Ama akishaanika ikishakauka avae tena.
Avae tena.
Apige luku. Umeona? Aendelee. So kumaanisha most of the content creators ni wanaishi a fake life.
Naam, wengi, Wengi.
Sio? Wengi wao wanaishi fake life.
Kweli.
So hata hii tax ni kama ni wimbo tu kwao.
Unajua sasa hii story ya tax sasa ndio inaharibu zaidi. Kwa sababu kwanza ukiangalia kuna watu wali initiate hii story ya tax. Kwa sababu hakuna venye president angeamka tu siku moja na aanze kusema content creators wakuwe taxed. Although wanasema watu walikuwa wanaonyesha na pesa kwenye mtandao. Lakini ukichunguza utapata kuna watu walichochea. Mtu wa kwanza ambaye tunashuku alichochea ni hawa wenye wamejiestablish.
Kama Mike Sonko.
Hawa Content, yeah, hapana, hawa content creators wenye wamejiestablish, wenye wako na do. Sasa unajua wanaona wengine wakiingia, market inakuwa flooded.
Okay, So unamaanisha kwa mfano kuna siku nishaiona content creator akikuja na convoy ya security na magari nini nini, ni kama president, unajua.
Unaona?
Ni kama president anafika mahali na anakuja na security.
Kweli.
Umeona? Na anawekewa security nyingine kubwa sana. I think that's the reason, kitu ya kwanza maybe government iliona hao watu wako na do.
Unajua sasa gava haikuelewa content creation inamaanisha ni kuna creation. Kucreate ni kitu hauna, unaicreate. Unaona?
Yeah.
So hiyo ni content inacreatiwa. Kile kitu unaona pale si lazima ni hicho. Unaona?
Yeah.
Utasikia nani akisema, for example KRG akisema kuna mtoto wake fulani amejitokeza, hiyo ni kiki. Unaona?
Yeah.
Uone mtu labda amekuja na mapesa hivyo amemwaga, unafikiria akona do. Kwa mtu hajui, unajua utafikiria ni kweli huyu msee akona pesa, Unless mpaka umfuate kwake, ujue ile life anaishi, umfuate labda kwake ama ukaekae na yeye siku mbili hivi close, ndio utajua life ya huyo msee inakaaje.
Akona do. Ndio utajua. Okay, so mostly wasanii wana earn, sema tu kuja tu wasanii ama comedians, mostly wana earn pesa zao kupitia kwa mfano wameitiwa kiki mahali, maybe wanaenda kulaunch kitu fulani mahali. So kwa mfano imekuwa juzi akiwa Eric Omondi na kuna msanii fulani, msanii comedian Njugush pia akisema kwamba sisi kama content creators before tukienda mahali kupiga kiki, kiki simaanishi kiki za nini za uongo uongo.
Okay, gig.
Gig, bas, exactly, gig. Kama kitu ya kiki mahali, ile pesa atapata pale ishakatwa kitambo tax.
Kweli.
Yeah. Na pia yeye ataenda kulipa tax yake already. Sawa. Hata akishatoka pale ataenda kulipa tax yake.
Kweli.
The same same na Eric Omondi anasema kwamba yeye akishapewa pesa yake, tax iko kando, ama Already washakata kule.
Iko kando. Washakata.
Washakata tax kitambo ndio apate ile kidogo.
Ile kidogo,
So hii tax gani wanataka tena? Sijui wanataka tax gani tena?
Sasa unaona kwa mfano YouTube, eh? Hizo pesa zikiingia hapo ndo wanataka wazitap. Hawawezi wakazipata zikiwa kwa mkono wako. Unaona? Na YouTube haitakuletea pesa kwa mkono ndio hii mshahara yako. So pale mahali ile njia mahali hizo pesa zinatoka kule zikikukujia, wewe kama content creator wanazitap na pale. Kuna kitu inaitwa withholding tax. Hiyo hakuna ati yo utaenda unegotiate ama nini na nini. Ni ile pesa yako inakuja minus ya gava. Like gava inachukua yenyewe. We unaenda unatengeneza content wewe mwenyewe, lakini gava inachukua pesa yake Yenyewe.
yenyewe. Okay, so ni kama bank wanakata pesa yao Ya ka tax wanaweka, yaani ukienda kutoa do washakata pesa yao.
hivyo. Washakata pesa yao. So unaona kuna tax hapo na kuna benki, kwa sababu pia bank hiyo pesa ikiingia kwa bank, bank washakata zao. Unaona? Ikitoka YouTube ikiingia pale, tuseme kama ni kwenye benki, benki washakata yao.
Washakata.
Gava tena ikuje ichukue ya yao.
Okay, so pale
So ni wewe utaamua uendelee na content creation Uende nyumbani ulime.
ama uache. Jua huoni kitu.
Eh, kweli.
You know what? So in full ama tuseme tu content creators baadhi wanaishi fake life, msione tu wako wamevaa.
Wengi. Kuna wachache wanaishi maisha yao.
Yeah, lakini yeah, wengi wanafanya nini?
wengi fake Life.
Na baadhi nafaa mjiulize government baadhi, ukiona wasanii wakipotea, kama Mustafa alipotea, amerudi juzi kwa imani tu, sawa. Inafaa pia nyinyi mwingine pale mjiulize, kulikuwa na msanii akapotea, alienda wapi?
Alienda wapi?
Umeona? Inafaa mnajiuliza sababu once mkianza kututax sisi then upate kwa mfano mimi nimepotea. Inafaa mkuje uchukue jukumu lenu, mkuje mniulize mbona umepotea?
Mlipa ushuru, mbona umepotea?
Yeah, nimeenda wapi? Sababu mimi ni client wenyu already, mimi ni client wa government. So nikipotea nafaa mkuje mniulize nimepotea how, what happened. So kama nime fall down nafaa mkuje mnishike mkono at least niwe ndio niendelee kwa peni Kushuru na content pia nini na nini pale hiyo.
content. So, unajua umesema kitu cha maana, kwa sababu mtu wa matatu akitaksiwa, anajua vizuri hiyo tax yake itaenda wapi. Barabara itatengenezwa, miundo msingi zitatengenezwa, unaona? Lakini sasa mimi kama content creator, pesa hiyo Mkulima akikatwa tax atajua mbolea itakuja ikiwa gava imemlipia kidogo, imekuwa subsidized, unaona?
Hiyo pesa inaenda wapi?
Mimi kama content creator, wakati nalipa ushuru, nalipa ushuru ifanye nini?
Hiyo pesa inaenda
So in short, wanafaa wakuje na strategy ya kuhakikisha kwamba sisi kama sasa walipa ushuru, content creators, kuna as in mipango gani na sisi?
Unaweza ukaenda, kamera yako ikivunjika sasa hivi, unaweza ukaenda kwa, tuseme kama gava imeweka mbinu, uende upate hiyo kamera ulipe polepole.
Unaweza pewa nyingine.
Ulipe polepole na pia uipate kwa bei nafuu.
Yeah, ni kama unapewa warranty ya kamera ikiharibika, wewe rudia uchukue nyingine, ama kuna wenye watakusaidia, sio?
uchukue nyingine, uendelee na kazi. Lakini si ati watu waambie wanatukata tax na hakuna strategy, hatujui hiyo pesa inaenda wapi.
Na hakuna mahali inaenda. Exactly, that's a point. So government, please bana, you have to check on that. Ukikuja uone nimekuwa celeb kidogo nimepotea, mzee, mnitafute mahali niko, sababu pia nyinyi hampati, nikipotea pia nyinyi hampati. Na wasanii wote wakisema wanapotea mazee kwa mtandao wapi hawasikiki, ni sababu yenyu. Sawa, so chukueni jukumu mazee, mwanze kufuatilia. Mkianza kuni tax pia mwanze kunifuata, niko sawa, niko stable ama siko stable. Ndio next month mimi nikivuna big, penye mmevuna kubwa. Sawa. Thanks so much, government.
Na sasa kabla tumalize, kuna clip fulani ina circulate kwa mtandao ya Eric Omondi, ako majuu, ana beg. Actually ana beg. Sijui kama umeona hiyo video.
Mazee kumekuwa na ni kama hiyo.
Umeona? Umeicheki?
Yeah.
So kitu cha kwanza mimi kama content creator ni nampatia big up Eric Omondi kwa sababu amejitokeza na kuhakikisha kwamba anasimama na content creators, sababu amepitia hiyo safari, anaijua ni ngumu.
Yeah, sio rahisi.
So tax ikiongezwa juu pia balaa. So ako majuu, kuna clip imesurface, anasema kwamba anachangisha pesa za kusaidia content creators.
Content creators, yeah. Na by the way, I think amerudi hiyo juzi wakati kumekuwa na State House invite, hiyo Talanta Hela launch, hakukuwa bado, alikuwa ng'ambo.
Naam.
Akarudi akatuongelesha. So tena amerudi. Amerudi tena ng'ambo.
Amerudi kule tena.
Okay, so si sema kitu lakini maybe tuseme karibu tuseme ni kuna opposition ama ni kuna opposition kwa serikali na content creation pia, lakini ni strong opposition, but si opposition, anatupigania.
Kweli.
So anatupigania hata kama hakuitwa pale, hakupewa invitation pale kwa State House, but it is true bana, Eric Omondi anatupigania. Eric Omondi mahali uko mazee, strong, sawa.
Alafu unajua hiyo story ya State House haikuwa na maana. Bora alikuwa kwa ile debate, alituwakilisha kwa ile debate. Debate ndio ilikuwa muhimu, unaona? Na alizungumza. Sasa unaona pale kwa kulaunch hakukuwa na cha ziada pale, hakukuwa na kitu cha maana.
So ilikuwa tu Appearance.
like celebration, unaona? Yes.
State House appearance, ndio. Unajua kuna club appearance, so ilikuwa State House. State House appearance tu.
Kweli.
Kujeni muonekane, content creators. Tuna launch kitu fulani.
Kweli.
Sivyo?
Naam.
Okay, maybe mwisho uko unasema aje?
Oh, mimi kwangu kwa wale content creators upcoming, kawaida bidii, hakuna shortcut. Hakuna ati oh, utaenda ununue views, utaenda ununue likes. By the way, huwa naona hizo adverts, unapata saa zingine mtu amekutumia ati oh, ukitaka views ngapi unatoa shilingi ngapi, unaona? Hiyo ni fake.
Inaanza 1,000 hivi.
Yes, hiyo ni fake. Content itakuletea subscribers, real subscribers wenye ukiweka kitu wata comment, wata like. Lakini mtu atakuuzia hizo, tuseme kama ni subscribers, hazitakusaidia, hauta monetize. Ukiweka video uko na one view, uko na 10K subscribers. Ya haja gani?
Na hakuna likes pale hivyo.
Yes.
Hakuna view.
Ya haja gani? Hizo pesa unanunua nazo views na likes. Tumia kama transport, enda utafute content.
Toka.
Weka YouTube.
Chomoka.
Pata hizo likes zako mbili, kesho utapata tatu, hiyo siku ingine 10, hivyo. Na hivyo ndio utapata subscribers, utapata Kweli.
Grow pole pole. Yeah, thanks so much. So guys mazee, umesikia mazee, na kila siku nawaambiaje wasanii mazee, tujitume, tujitume, ipo siku Mungu pia anatuona. Ipo siku mazee, utakuja kufurahi. Sawa?
Kweli.
Nawapenda sana mazee, naitwa Miti Simon. Thanks so much. Remember to subscribe on my YouTube channel, Miti Simon. Anaitwa Ram.
Naitwa Ramsey, presenter Ramsey, ama ukipenda PR. Channel yangu inajulikana kama Ram D Production.
Exactly.
Ukienda pale utanipata pale, ukitaka interview, ukitaka tupige story, 1 2 1 2. Tunaweza link up na tufanye kitu.
Kabisa kabisa. Hey, behind the camera anaitwa Harry Gift, ako na channel pale kwenye YouTube, fika fika pale, amefanya mambo. Nawapenda sana, nawapenda sana. Thanks so much. See you next time.